Ambayo kuna raha na ustawi.
Baada ya jogoo wa Azimio kuwika katika vitongoji mbalimbali humu nchini, sasa jogoo huyo wa Azimio Raila Odinga amewika mjini Nairobi.
Kumekucha, jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi.
Raila na wandani wake walianza ziara yao ya siku 2 katika eneo bunge la Dagoretti Kusini, hapa wakihubiri Injili ya Azimio la Umoja. Vinara wale wakiwarai wakazi wa Nairobi kukaa kwa amani na kuwachagua viongozi wote wa muungano wa Azimio la Umoja.
Mimi na mama Martha Karua tumekuja kwenu, kura yenu mtatupatia sisi? Kura yenu mtatupatia sisi?
Hapa mnakaa makabila mengi. Azimio ni ya kuunganisha kila Mkenya, tuwahudumie bila kujali misingi ya kikabila, bila kujali hali yenu ya kiuchumi.
Wakati huo huo, vinara wale waliwaahidi Wakenya kupambana na ufisadi ikiwa ni njia moja tu ya kulinda rasilimali na ushuru wa Wakenya. Raila akimwelekezea mishale ya kisiasa naibu wa rais William Ruto kwa pesa ambazo amekuwa akiwapa Wakenya kutoka kaunti mbalimbali.
Sasa ile unaingia ni membamba kama sindano, baada ya mwaka mmoja amefura kama kupe, amesafionza damu yenu, anakuja amebeba pesa na gunia, anasema mimi nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana.
Kama pesa yetu yote itaporwa kuwekwa mifuko ya wachache wajigambe ni matajiri na wanje wakimpatia pesa kidogo, ni kusema tutaendelea na maisha gumu.
Kwingineko, wakazi wa Nairobi waliahidiwa mazingira bora ya kufanyia kazi, ajira kwa vijana, uongozi bora na cha msingi kushusha gharama ya maisha ambayo inazidi kuwa mwiba kwa Wakenya.
Bei ya unga imeenda juu sana baba, na tunaomba wakati unaingia, tafadhali utushukishie bei ya unga ili watu waweze kumudu.
Kufufusha uchumi, vijana wapate ajira sawa sawa. Kabla tujafika kule, ile kitu inaitwa kazi mtaani tutarudisha.
Msafara wa Azimio umezuru maeneo ya Dagoretti, Satellite, Kongo na maeneo ya Kangemi wakitazamiwa kusalia Nairobi siku ya Jumapili.